Mhm.
Naam. Ehe.
Aha. Niambie.
Karibu bwana.
Aha.
Bwana, tunazunguka bwana, tuko na tuzo na dunia inazunguka.
Mhm.
Unajua dunia ni duara.
Kabisa.
Ah, wewe mwenzangu hujui kwamba ni duara.
Kabisa kabisa. Ah, dunia ni duara.
Mm.
Ukiitazama hivi unaweza ukaona haizunguki, lakini inazunguka.
Ehe. Mhm. Mm.
Na ukitaka kuifaidi zunguka wewe basi, kama ambavyo sisi tunafanya.
Eh. Wacha bwana.
Tunazunguka, tunajikuta tuko katika sehemu nyingine, tunatoka eneo moja kwenda eneo jingine, tunaona kabisa dunia inazunguka katika muhimili wake.
Mhm.
Kwa hiyo ndio maana sisi tumeamua kuzunguka katika maeneo mbalimbali ili kuweza kujionea mandhari tofauti tofauti ambayo mimi binafsi sijawahi kuyaona tangu nimewasili hapa.
Mm. Mm. Mhm. Haki yangu.
Yeah.
Sasa kuna swala moja.
Naam.
Umezunguka na umeona na hapa tuko Gold Reef Casino.
Mhm. Mm.
Ni Gold Reef tunaita sehemu ambayo familia zinakuja nini, sio kwamba ni sehemu ya nani, hapana.
God live Casino. Ah. Mm.
Kuna sehemu tofauti tofauti kwamba watoto wanacheza, watu wazima wana mambo yao na vitu kama vile.
Sawa. Mm.
Lakini na nimeona kwamba sehemu nyingi tukisimama watu wanataka kuona hii kitu hapa.
Ehe.
Ina maana kwamba hapa wameifuatilia sana kwenye mitandao na pia hata katika television hapa.
Wameifuatilia. Kabisa, wameifuatilia sana. Hii tuzo ni tuzo kubwa sana. Hii tuzo ni kubwa, wameifuatilia na ndio maana hata ukisimama kama unavyosema, tukipita hivi mtu anaangalia umeshika nini, anatamani na yeye ashike aitazame.
Na akiangalia nyota na kila kitu anakumbuka, hicho kitu kilikuwa jana kwenye
Ehe. Ehe, kwenye tuzo za Zikomo. Kwa hiyo
na ndio maana hata mheshimiwa balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini anayehudumu nchi za Botswana na pia falme za Lesotho ametoa kongole hususan kwako wewe katika uandishi ule na pia ndugu zetu wengine walioshinda zile tuzo.
naam, ndio. Aha. Aha. Sawa. Nakumbuka ndio. Naam.
Ni kama tuzo ngapi mmepata nyie pale?
Kwa haraka haraka kama sijakosea sana 6 7 hivi ambazo tumezizoa Johari Odama, Chuchu, lakini Jennifer Makeup, naye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameshinda tuzo.
Sababu pale niliona Johari, Odama, Chuchu Hansi, kuna Jennifer wa makeup. Wamepata. Lakini pia tulimuona mwanadada na pia Yeriko Nyerere na mbili.
Yeriko Nyerere yeye ameshinda mbili sasa. Ehe.
Unaona mkono kushoto na
Kwa hiyo na mimi nikashinda hii moja. So maana yake ni tumezoa kura nyingi, tumefanya kazi kubwa sana, inatambulika Afrika ya
Lakini hili nadhani Watanzania na Waswahili wameshiriki kwa asilimia kubwa sana kulifanikisha.
kabisa kabisa. Ya wameshiriki, tunawapongeza sana kusema kweli, wamefanya kazi kubwa sana.
Neno lako kwao lipi?
Yani wao wametupigia kura, tumeomba kura kwao, wametupigia kura kwa wingi, na hii imetuwezesha sisi kushinda tuzo hizi mbalimbali. Kwa hiyo tunafarijika na mwitikio wao, tunafarijika na uzalendo waliokuwa nao, wakasema hapana, lazima tuwapigie Watanzania wenzetu, na wametupigia, na ndio maana na sisi tunafarijika kweli kweli kwa tuzo hizi ambazo tumepata. Ni mkono wao wa Tanzania umetuwezesha.
Baada ya hii tuzo, nini matarajio yako? Mtazamo, kwa sababu unajua ukishapata kitu fulani, unajua ushaingia sasa kwenye mwangaza, unajua nini hasa matarajio yako?
Kasomfi, nikwambie kitu, tuzo ni kama deni, tuzo ni kama deni.
Naam. Naam.
Hivyo wametupigia kura wa Tanzania, maana yake wanatudai nini kinafuata baadaye.
So ndio.
Wanatudai, wanategemea kutuona tena kwenye Zikomo mwaka ujao, wanategemea kutuona katika tuzo nyingine mbalimbali katika maeneo mbalimbali duniani, na hicho ndio kitu ambacho sisi tunakifanyia kazi binafsi, nakifanyia kazi kuona kwamba siwaangushi na sijabahatisha na wao hawajabahatisha kunipigia kura mpaka nimefanikiwa kushinda. Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja. Kazi yake hapa ni kwamba mimi ni kuongeza juhudi katika utendaji kazi wangu ili kuwezidi kuwavutia wengi zaidi, na nikiwaambia jamani, mnipigie kura, wala wasione jambo la ajabu.
Sasa katika hili mimi labda nachukua navaa kiatu. Kiumri ni mkubwa kwako, ni kaka yako, lakini kikazi umefanya kazi nyingi na kubwa.
Ndio kabisa.
Unadhani ni kazi zipi au ni kazi ipi imesababisha wewe kuweza kusompola mimi kumnyangula hii
Kujangua tuzo hii kiukweli kazi nyingi, kwa sababu mimi nafanya michezo lakini pia nafanya masuala ya habari. Kwa hiyo vyote kwa ujumla wake, makala pia naandika mitandaoni huko na mambo kama haya, na nimekuwa nikisafiri mara kwa mara kutembea katika nchi tofauti kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano ya mpira wa miguu.
Aha.
Napo kote huko nikifika, mandhari nayoyakuta, jinsi ambavyo nakuja kuyaelezea, inafungua pia akili za watu kuona kwamba okay, dunia inafunguka kwa staili kama hii. Kwa hiyo na kazi yangu ambayo naifanya kusema kweli imekuwa inawavutia watu, Na si tu kwa maneno maneno, inawavutia watu kwa vitendo, kwa sababu Kasomfi ukifanya kazi leo na ukapata endorsement, watu wanakupongeza, maana hiyo kazi imewavutia.
Imefika.
Kwa hiyo ni jambo jema sana ya.
Sasa okay, Tutaangalia labda mapema wakati mwingine, labda ni kesho nini, utuonyeshe kidogo ile unaposoma habari na utofauti na unaposoma michezo.
Michezo ya.
Tusiwe na mengi bana.
Sawa.
Twende bana.